Bodaboda mmoja eneo la Kigumo Murang'a amepoteza maisha yake baada ya kugongwa na lori aina la Canter. Walioshuhudia wanasema kuwa alikuwa akikwepa polisi wakati alipokutana na mauti. Tukio hilo la Ijumaa jioni linaangazia hatari barabarani.
Hawa ni raia kwenye barabara ya Kigumo Kangari, maeneo ya Murang'a. Kilichowaleta hapa ni tukio la ajali. Walioshuhudia wanadai mwanabodaboda mmoja alikumbana na polisi waliomwitisha kitu kidogo. Alipoamua kutimua mbio, wakamkimbiza kutumia gari hili la Toyota Fielder. Ghafla mbele yao pakatokea lori aina ya Canter, na lilipojaribu kukwepa gari la Fielder likapoteza mwelekeo na kumgonga mwendesha bodaboda, likibingiria na kumwangukia akifariki papo hapo.
Na msamahani mpenzi mtazamaji kwa hilo, ila tutazidi tu kukujuza taarifa tulizokuandalia. Tukisonga mbele ni kuwa familia moja huko Tala katika kaunti ya Machakos wanaomba haki itendeke baada ya jamaa wao kuuawa kinyama. Inakisiwa marefu kuwa Peter Masyuko aliuawa takriban siku 10 zilizopita akiwa amelala nyumbani mwake. Mazishi yake yameandaliwa leo huku waliokuwa wakizungumza wakilaani vikali unyama huo wa mzee huyo ambaye aliyetajwa kuwa mnyenyekevu na aliyependa amani.
Ni baada ya mazishi ya mwenda zake mzee Peter Masyuko iliyofanyika katika kijiji cha Ngonda Tala huko Kangundo. Kilichowashangaza wengi ni kuwa kando na ilivyo ada ambapo historia ya marehemu husomwa, filamu ikatumika kuelezea maisha ya mwenda zake.
School, I loved learning. And the other thing.
Peter Masyuko aliuawa juma lililopita na kijana mmoja aliyekuwa akifanya kazi nyumbani kwake.
My father, Peter Ndunda Masyuko, is who we are burying today and was the victim of a heinous crime that was committed last Wednesday at his home here in Gonda, that's next to Tala here in Matungulu district.
Had some anger and some bitterness in them, which we as Christians cannot afford to keep. Not today and not tomorrow. We must learn to forgive.
Afisa mmoja wa usalama anayehusika na uchunguzi na ambaye hakutaka kunukuliwa ametuarifu kuwa kufikia sasa washukiwa wanne wametiwa mbaroni, akiwemo mshukiwa mkuu John Makau, babake na nduguye Morris Makau na Anthony Makau mtawalia, pamoja na Tabitha Mailu aliyekuwa ameajiriwa nyumbani kwa marehemu wakati wa kifo chake. Mary Mwoki, KTN News.
Naam, tukirejelea tena ile taarifa tuliyoweza kuipa kipaumbele ni kuwa mwendeshaji bodaboda mmoja eneo la Kigumo Murang'a amepoteza maisha yake baada ya kugongwa na lori aina ya Canter. Walioshuhudia wanasema kuwa alikuwa akikwepa polisi wakati alipokutana na mauti. Tukio hilo la Ijumaa jioni linaangazia hatari barabarani.
Hawa ni raia kwenye barabara ya Kigumo Kangari, maeneo ya Murang'a. Kilichowaleta hapa ni tukio la ajali. Walioshuhudia wanadai mwanabodaboda mmoja alikumbana na polisi waliomwitisha kitu kidogo. Alipoamua kutimua mbio, wakamkimbiza kutumia gari hili la Toyota Fielder. Ghafla mbele yao pakatokea lori aina ya Canter, na lilipojaribu kukwepa gari la Fielder likapoteza mwelekeo na kumgonga mwendesha bodaboda, likibingiria na kumwangukia akifariki papo hapo. Afisa mmoja wa polisi aliyekuwa akiendesha gari la Fielder alivunjika mguu. Nao wananchi wenye hamaki wakaziba barabara na kujaribu kulitia moto gari la Fielder linalosemekana kumilikiwa na afisa mmoja wa polisi kituo cha Kigumo. Wakati huo raia wengine wakijipakulia mgao wa unga na bidhaa nyingine kwenye lori hilo. Sasa wametoa wito kwa matuta ya kupunguza kasi ya magari kuwekwa eneo hilo. Mwili wa marehemu mwendesha bodaboda umehifadhiwa hospitali ya misheni ya Githumo. Mark Namaswa, KTN News.
Mbali na masaibu ya bei ya juu ya mafuta, baadhi ya wateja kwenye kituo kimoja cha petroli jijini Nairobi bado wameegesha magari yao kwenye kituo hicho kufuatia kisa kinachoshukiwa kuacha mafuta kutiwa maji. Baadhi ya wahusika wanadai kuwa tukio hili linahusiana na kufurushwa kwa usimamizi wa zamani na kuwekwa kwa upya umiliki upya.
Ni Jumamosi na kituo hiki cha mafuta cha Total Kimathi hakifanyi kazi. Utepe unazingira eneo hili huku mafundi wakifanya ukaguzi wa mafuta. Wamiliki wa magari wamekwama hapa tangu jana, wakifika na makanika kung'amua ni vipi magari yao yataondoka hapa. Baadhi ya wanunuzi walijipata wamekwama kuanzia Ijumaa, wakisema dalili ni za mafuta kutiwa maji.
So akanifuelia 1000 bob na nikamlipa 1000. Nikaenda from Jamia to Nation Center. Gari yangu ikazima all of a sudden.
Kama imetolewa nimepata ni maji tupu, watoe hiyo maji kwa system isikuwe dry. Sasa ikiwa sasa iko sawa, unaweza tafuta mafuta mengine uweke ende safari zako, and maybe they compensate with your fuel.
Sababu za tukio hili ni fumbo. Usimamizi wa zamani unadai umekuwa hapa kwa miaka 3 na miezi 3 iliyopita walilalama kuhusu tangi ya mafuta kuvuja. Mvurugano na mmiliki yani Total Kenya ukaanza, ukifikia kwenye jopo la kushughulikia mizozo ya kibiashara.
Walikuja na G4S na wakanitoa nguvu. Nikaenda kukimbia kotini. Vile nimesikia walileta lori, of which sijui kama ni mafuta ama ni maji.
Licha ya juhudi zetu, upande wa usimamizi mpya na Total Kenya hawakufikika kutoa maelezo ya upande wao.
I have lost in that 3 years 14.8 million through one of the tanks, that PMS tank 1, 2 exactly.
Je, ni tukio la makusudi na ni yupi mhusika? Lakini kuu ni kuwa Wakenya wanaopambana na bei za juu za mafuta wamelazimika kupambana na gharama zingine kutokana na tukio hili. Mark Namaswa, KTN News.